Habari za saizi, kwa jina naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni ya Edukea. Mtakuwa nami katika somo la maarifa ya jamii na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu uhusiano katika jamii. Katika jamii zetu tumeweza kusikia watu mbalimbali wakizungumza kuhusu uhusiano na kuelezea kwamba kuna uhusiano mbalimbali ama watu wameweza kujenga uhusiano na watu tofauti tofauti. Tutaanza kwa kuangalia dhana au maana halisi ya uhusiano. Wanasema kwamba uhusiano ni njia ambayo watu wawili au zaidi hushirikiana na kuungana pamoja. Kumbe uhusiano ni njia ambayo watu wawili hushirikiana na kuungana pamoja kwa lengo la kutenda ama kushirikiana kuhusu kitu fulani. Wanasema kwamba wakati watu, jamii au mataifa yanapodumisha uhusiano thabiti kati yao ni ishara ya uhusiano mzuri, kwamba watu wanapodumisha uhusiano thabiti pamoja na kuunganisha mataifa ama kuwa na uhusiano mzuri kati ya taifa moja na jingine, hiyo ni ishara inayoonyesha kwamba nchi fulani na nchi fulani ina uhusiano mzuri. Vile vile wanatuambia kwamba ni muhimu kutambua kuwa uhusiano mzuri unajengwa na kudumishwa. Ni muhimu kutambua kuwa uhusiano mzuri unajengwa na kudumishwa kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo linaonyesha ama linadumisha uhusiano mzuri ni pamoja na unapaswa kuwatendea watu sawa ili kujenga uhusiano mzuri, kwamba kuwatendea watu sawa pasipo kuonyesha ubaguzi wowote ule, hiyo ni moja ya ishara ya uhusiano mzuri. Kingine ni pamoja na kuepuka kubagua mtu yoyote kwa sababu ya jinsia yake, kabila, dini au rangi, nafasi ya jamii na kadhalika, kwamba mtu unatakiwa epuka kubagua mtu yoyote bila kuangalia dini ya mtu, kabila gani, pamoja na rangi ama nafasi yake katika jamii. Hivyo unatakiwa kuonyesha kwa kufanya shughuli mbalimbali bila kuwabagua watu kutokana na dini yake ama kabila yake ama na nafasi yake katika jamii. Hivyo watu wote kuwaweka sawa. Ingine, tunapaswa kufanya kazi na kuungana na watu wote ambao wako tayari. Vile vile tunatakiwa kufanya kazi na kuungana na watu mbalimbali ambao wako tayari. Hizo ni baadhi ya ishara zinazoonyesha kwamba uhusiano mzuri ama zinazoonyesha kwamba kuna uhusiano mzuri. Baada ya kuangalia vitu hivyo, tuangalie kipengele kingine kinachohusiana na ukoo wetu. Hapa tutaweza kuangalia dhana mbalimbali ama jinsi ambavyo uhusiano unazidi kudumishwa kupitia familia zetu. Wanasema kwamba ukoo ni muunganiko wa familia zenye asili au chimbuko la aina moja. Kumbe ukoo ni muunganiko wa familia zenye asili au chimbuko la aina moja. Au kwa maana nyingine tunasema kuwa ukoo ni mjumuiya wa muunganiko wa watu wenye uhusiano wa damu, kwamba watu wana uhusiano wa damu kutoka kwa bibi, babu na kadhalika, kwamba wanakuwa wana uhusiano ama chimbuko lao ni moja na wana asili moja. Vile vile wanasema kwamba hapo zamani watu wa ukoo waliishi katika eneo moja, kwamba hata katika maeneo yetu mengine hadi sasa kuna watu huweza kuishi katika familia ama huweza kuishi katika sehemu moja, ukoo mmoja unaishi katika eneo ni moja. Hiyo ni moja ya ishara inayoonyesha uhusiano mzuri uliopo baina yao. Vile vile wanasema kuhama mbali na maeneo ya ukoo kwa kazi za kuanzisha makazi yao mahali pengine. Jamii za kale za ujima zilikuwa vile, kwamba sababu vile wanasema kwamba hivi sasa ni ngumu ukoo mmoja kuishi katika eneo moja kwa sababu za harakati za watu wengi kuhama na kutafuta maeneo ya kazi na kuanzisha makazi yao mengine. Vile vile wanasema kwamba ujima ni mfumo wa kwanza wa kiuchumi wa kiutawala ambapo watu waliishi na kushirikiana pamoja. Kumbe mfumo wa ujima ni mfumo ambao watu waliishi kwa kushirikiana pamoja katika kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo pamoja na uzalishaji katika historia ya binadamu. Waliitwa jamii ya ujima. Hii ni kwa sababu jamii kwa pamoja zilimiliki njia kuu za uzalishaji. Tabia za jamii ya ujima. Tabia za jamii za ujima, kwamba jamii za ujima zilizokuwa zinashirikiana katika kutafuta ama kuzalisha vitu mbalimbali zilikuwa na tabia zifuatazo. Ni njia kuu ya uzalishaji ikiwa ni pamoja na ardhi, misitu, maliasili zote zilimilikiwa pamoja, kwamba njia mbalimbali za uzalishaji kama vile maliasili, ardhi na kadhalika ziliweza kumilikiwa pamoja. Vile vile watu waliishi pamoja katika jamii ndogo na walifanya kazi kwa pamoja. Hiyo ilikuwa ni tabia ya ujima. Pia hapakuwa na mgawanyo wa kazi katika kutengeneza zana, uwindaji na ukusanyaji wa matunda, kwamba watu walifanya kwa pamoja pasipo kuwa na mgawanyo wowote ule. Vile vile wanasema kwamba walikuwa na dhana duni, kwa hiyo walizalisha hasa kwa kujikimu na sio kuuza, kwamba vifaa vyao vya uzalishaji vilikuwa ni duni, hivyo waliweza kuzalisha mazao machache kwa ajili ya chakula na sio biashara. Vile vile wanasema kwamba hakukuwa na uongozi rasmi, vijana, wanawake na wanaume wote walikuwa na kazi maalum, kwamba hakukuwa na uongozi ambao uliweza kuwaongoza, bali wote walikuwa sawa, vijana kwa wanawake na wanaume wote walikuwa na kazi maalum. Viongozi wa vijana waliratibu na kufuatia majukumu ya vijana. Wanawake walikuwa na viongozi wao, wazee, waheshimiwa na watu wote katika jamii za kale. Tukizungumzia kuhusu ukabila ama mambo ambayo yalikuwepo enzi za zamani kuhusu jamii za kale za ukabaila. Ukabaila ni mfumo wa uchumi na utawala ambao ardhi ilikuwa ni msingi mkuu wa uzalishaji mali. Kumbe ukabaila ni mfumo wa kiuchumi ambao ardhi ndio ilikuwa msingi mkuu wa uzalishaji mali. Ni watu wachache waliojulikana kama makabaila, kwamba watu wachache ndio waliokuwa wanajulikana kama makabaila. Vile vile wanatuambia kwamba makabaila ni watu wanaomiliki ardhi na wafanyakazi watwana. Kumbe makabaila ni watu ambao walikuwa wanamiliki ardhi pamoja na wafanyakazi waliowaita kwa jina la watwana. Tuangalie dhana ama maana ya watwana. Tukizungumzia kuhusu watwana, ni watu ambao hawakuwa na ardhi, walilazimika kukodi kutoka kwa makabaila na walilazimishwa kufanya kazi na kulipa kodi. Kumbe hawa watwana ambao walikuwa wakiwafanyia kazi makabaila walikuwa ni watu ambao walikuwa hawana ardhi ambazo walitakiwa kulima, bali walikuwa wanakodi, hivyo kupelekea kulazimishwa wao wenyewe kufanya kazi zaidi ama kufanya kazi kwa nguvu pamoja na kulipa kodi. Wanatuambia kwamba watwana walikuwa watu wasio na ardhi kama nilivyoweza kueleza, ambao walifanya kazi kwa wakabaila. Pia wanatuambia kwamba walilazimishwa kufanya kazi kwenye makabaila au kudumisha maisha yao, au kwa jina lingine watwana walijulikana kama watumwa. Walidhibitiwa na makabaila, tabia na jamii ya kikabaila, kwamba watwana hawa ambao walifahamika kama watwana lakini kwa jina maarufu ni watumwa, waliweza kudhibitiwa na makabaila, hivyo ikawapelekea kuwafanyia kazi makabaila na wao wenyewe kulima mashamba kwa kukodi. Vile vile tutaangalia tabia mbalimbali walizokuwa nazo makabaila ama tabia mbalimbali za jamii ya kikabaila. Wanasema njia kuu ya uzalishaji wao, njia ya uzalishaji ikiwa ni pamoja na ardhi, misitu, maliasili zote zilimilikiwa na makabaila. Kwamba makabaila vitu vyote, ardhi, misitu, maliasili na kadhalika waliweza kuvimiliki wao. Vile vile wanasema nyingine, kulikuwa na unyonyaji wa watwana na makabaila, kwamba kama tulivyoweza kueleza awali kwamba watwana au watumwa ndio waliokuwa wananyonywa zaidi na makabaila, hivyo kulikuwa na unyonyaji ama ndio ilikuwa tabia ya jamii ya wakabaila. Pia kulikuwa na matabaka katika jamii za kikabaila kati ya makabaila na watwana, kwamba kulikuwa na matabaka katika familia ama katika jamii kwa kuwabagua zaidi Watwana na kupendelea makabaila. Vile vile wanasema kulikuwa na ukandamizaji wa Watwana, kwamba Watwana walikandamizwa. Pia makabaila walitumia vifaa vya chuma katika uzalishaji mali. Vile vile wanatuambia kwamba Watwana waliweza kulipa kodi kwa makabaila na kulikuwa kuna aina tatu za kodi ambazo waliweza kuwalipa makabaila. Kodi ya kwanza, walilipa kodi kwa njia ya kufanya kazi katika ardhi, kwamba walilipa kodi ya ardhi ambayo walikuwa wanaitumia. Vile vile waliwalipa makabaila sehemu ya kile walichozalisha kama malipo. Pia kama ilikuwa walikodi na wakalipia ardhi ambazo walipewa na makabaila ili waweze kupata chakula cha kujikimu. Vile vile waliweza kulipa baadhi ya mazao ama kitu ambacho walikizalisha kama sehemu ya malipo. Vile vile kodi ya tatu ambayo walilipa ni katika nyakati za baadaye walilipa kodi kwa njia ya pesa, kwamba baada ya kuchoka kuwa wanapokea mazao ama vitu ambavyo wanavidhalisha, Watwana au watumwa waliweza kulipa kodi kwa njia ya pesa. Vile vile wanasema kwamba uongozi katika jamii za Kikabaila, jamii za Kikabaila zitawaliwa na wafalme au machifu. Wafalme wasaidizi wao walipewa nguvu ya kumiliki na kudhibiti ardhi katika eneo lao kwa mabavu, kwamba jamii ama watu hao waliweza kumiliki ama kutetea au kulinda eneo lao dhidi ya Watwana kwa njia ya mabavu. Baadhi ya jamii zilizopitia mfumo wa makabaila nchini Tanzania ni kama vile Wahaya, Waha, Wahangaza, Wachaga, Wapare pamoja na Wanyambo. Vile vile katika jamii za Ubuhaya, mtindo wa uzalishaji wa ukabaila ulijulikana kama mfumo wa Nyalubanja. Kumbe katika jamii zingine mfumo huu wa ukabaila uliweza kujulikana kwa jina la Nyalubanja, hasa katika maeneo ya pwani. Aina hii ilijulikana kama Umwinyi. Vile vile katika maeneo mengi ya pwani ama baadhi ya maeneo ya pwani, uongozi huu ama aina hii ya ukabaila ilijulikana kama Umwinyi, hasa katika maeneo ya Zanzibar, Bagamoyo na kadhalika. Vile vile katika jamii za Buhaya, kama tulivyoweza kueleza mwanzoni, mfumo huu waliutumia kwa kuita kama mfumo wa Nyalubanja. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi fupi lililopo hapo chini. Swali la kwanza wanasema fafanua maneno yafuatayo ama eleza dhana za maneno yafuatayo kama tulivyoweza kujifunza katika kipindi chetu. Neno la kwanza ni ukoo. Nini dhana ama nini maana ya ukoo? Tumeweza kusoma maana au dhana halisi ya ukoo. Hivyo katika swali hili unatakiwa kuandika maana ya ukoo. Swali la pili ni kuhusu ukabaila. Tumeweza kusoma dhana ama maana ya ukabaila na jinsi ambavyo ilijulikana kwa sehemu zingine, kama sehemu ya pwani ilijulikana kama Umwinyi na sehemu za Buhaya ilijulikana kama mfumo wa Nyalubanja. Unatakiwa kueleza dhana ama maana ya ukabaila. Vile vile Watwana ni watu gani? Unatakiwa kuandika dhana ama maana ya Watwana. Swali la pili wanasema orodhesha shughuli tatu ambazo watu katika jamii ya Ujima walizifanya kwa pamoja. Katika swali hili unatakiwa kueleza shughuli ambazo zilifanywa na watu katika kipindi ama katika jamii za Ujima. Vile vile swali la tatu anasema orodhesha sifa za jamii ya Ujima. Je, jamii za Ujima zilikuwa na sifa gani? Swali la nne wanasema taja jamii nne Tanzania ambazo zilipata mfumo wa ukabila. Tumeweza kutaja jamii mbalimbali ambazo zilikumbana na mfumo ama zilifuata mfumo wa ukabila. Hivyo katika swali hili tunatakiwa kujaza ama kutaja baadhi ya jamii nne zilizokubaliana ambazo zilipata mfumo wa ukabila. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.